Katoliki Dayosisi ya Nairobi limezindua bodi mpya kusimamia chuo cha kiufundi cha St. Joseph Kamulu, mradi uliogharimu mamilioni ya pesa kwa lengo la kuandaa vijana kupata ujuzi wa kiufundi. Chuo hicho kilichojengwa kwa michango ya wanachama wa muungano wa wanaume wa Katoliki CMA kinatarajiwa kuanza kuwasajili wanafunzi hivi karibuni. Chini ya usimamizi wa idara ya serikali ya elimu ya kiufundi, taasisi hiyo itatoa mafunzo ya vitendo yatakayowawezesha vijana kujitegemea kiuchumi. Askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Nairobi, Philip Anyolo, alisisitiza kuwa chuo hicho kiko wazi kwa wote wanaotaka kunoa makali ya kitaaluma bila kujali imani zao ili kukuza maendeleo nchini.
A lot of challenges. We have many young people on the streets and everywhere within, even the Archdiocese of Nairobi, not to mention the whole country. But this effort taken by the Catholic Men Association is a very unique effort that we want to say thank you to them again and again. It is a landmark because the institution as it stands, it is meant to stay and to last for many years.
Waombea hiyo bodi ambayo imeinauguratiwa siku ya leo, Mungu aweze kuwasaidia ili waweze kutufanyia kazi na kwa maono yale tulikuwa nayo hapo mbeleni.
Being a Catholic institution, we are looking forward to technical skills and the official skills. Again, will be a matter of what is registered, the capacity of the institute to handle that. So still, we are looking forward to more now specific guidance from the ministry.